Kwa majina inaitwa Teresina Ndhama. Nilikuwa ushirika, ninashirikiana na hii kanisa na mtoto wangu hiyo siku amenyolewa, tulikuya kwa kanisa baada ya saa 5. Nikaambiwa mimi niketi chini nishike mtoto wangu kama vile nimemshika akikuwa mdogo, alafu nimtolee matiti. Nikaketi na niliambiwa ni wamama wawili. Nikaketi nikashika mtoto wangu vile tu waliniambia, nikashika mtoto nikamtolea matiti, alafu badala ya hiyo wakaniambia niamuke ati nichukue hiyo mtoto wangu nimpeleke mahali nimunyolee hiyo nywele. Mimi nikaambia hiyo mama, mimi sitaki kunyolea mtoto wangu. Badala ya hiyo tukiimba tu kwa kanisa, wakachukua mtoto wangu, lakini mimi sioni. Wakachukua hiyo mtoto wakampeleka hiyo kanyumba kalikuwa mahali, wakanyolea hiyo mtoto. Yaani badala ya siku 3 tukikuwa nyumbani na hiyo mtoto, nikamuuliza ile huduma uliambiwa ufanyiwa ulifanyiwa? Mtoto akaniambia tulienda naye, wakanifunga macho, wakanilaliza, wakaninyolea hiyo nywele na kisu, alafu badala ya hiyo wakachukua hiyo nini ya vidole. Wakachukua hiyo alafu wakaniambia niamke. Mtoto akaniambia kuna mambo ingine mama sikuambii. Nikamuuliza mambo gani? Akaniambia kuna siku walinitolea nguo zote, wakanilaliza, wakanipaka naicho, mafuta, vitu vingi sana. Mtoto akaniambia mimi nimefanyiwa hiyo, nikiambiwa ati ni huduma. Alafu badala hiyo wakachukua nguo yake ya ndani wakakata mahali fulani, wakaenda nao nguo mbili hiyo siku, alafu na hiyo ingine mbura wakachukua. Akiwauliza mnapeleka wapi, wakamwambia ati ni huduma alifanyiwa. Na kutoka hiyo siku mtoto wangu akaendelea kuharibika, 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 na mpaka saa hii hakuenda mahali, hata hiyo shule alienda hakuenda, aliachia shule form 3 na saa hii ako mzito.